Zangu wa Tanzania, nianze na maamkizi mema tunayoamkiana. Niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka ziwe kwa kila mwana wa Adamu. Leo nizungumze machache alafu turudi mitaani. Tumekuwa tukifanya mazungumzo mbalimbali na watu wa mitaani ili kuchukua maoni, kuona wanazungumzaje kuhusu serikali yetu na rais wetu. Na kipindi tulichonacho ni kipindi cha uchaguzi, lazima mada zetu zielekee huko. Ikifika mwezi wa Ramadhani tunabadilisha mada, tunazungumza mambo ya Ramadhani. Ikifika wakati wa msiba, kama kuna msiba tutazungumza masuala ya msiba. Kama kuna harusi tutazungumza masuala ya harusi. Kwa hivyo ndivyo tunavyokwenda. Sasa huwezi kutulazimisha ukatuambia mbona mnazungumza tu haya, ndio kipindi chake. Ulitaka tuzungumze nini? Hata misikitini hutuba nyingi zinazungumza mambo haya haya ya siasa, japo kuwa makanisani wanazungumza siasa. Sasa mimi ninachotaka niseme kitu kimoja, nimepata kigumizi na shangaa sana sana kuliko sana. Hivi kwa nini kuna msemo wa Waswahili wanasema ndege wote walie akilia bundi ni uchulo? Hivi kwa nini wanaposema watu wa nje kina Alfred Polepole, wanaposema kina Mange Kimambi, wanaposema wahuni wengine wako Japani wanamtukana rais wa nchi, nyinyi watu vibaraka nyinyi mmekaa kimya? Mmekaa kimya wanapotengeneza dokumenti za uongo. Dokumenti za nini? Za uongo. Wanamtengenezea rais dokumenti za uongo kwamba wao wamepata hiki, wamepata hiki, wamepata hiki, nchi iko hivi, iko hivi. Nyinyi mko kimya. Lakini tunaposimama kina Mwaipopo kujibu hoja yoyote ile, nyinyi mnasimama kutoa matusi kwetu na lugha mbaya. Inaonyesha kama mfano mshenzi mmoja anaitwa Meshaki. Yaani mtu Meshaki namshangaa. Hivi maisha yake yakoje huyu mtu? Mimi namuita ni mshenzi. Mshenzi ndio haki yako huitwa mshenzi, kwa sababu ni mshenzi bwana Meshaki. Tena namba zake ninazo, nitakuja siku moja niwekeni ili mumuulize. Usifikiri nchi ni mali yako Meshaki, wala sio mali ya Chadema. Kila mmoja ana nafasi ya kusema. Rais mstaafu Kikwete anatukanwa, Rais Samia anatukanwa, serikali inatukanwa, mbona hamsemi? Ustaarabu wenu ni kutaka watu watukanwe alafu sisi tukae kimya. Kama vile nyinyi mnaona ni sifa kumtukana rais na serikali, na sisi tunaona sifa kueleza ukweli. Hatumtukani mtu wala hatuna sababu ya kumwataki mtu, wala hatuongee mambo ya mipasho. Mipasho unao labda wewe bwana Meshaki. Kwanza ulivyo tu na haki ya kuongea mipasho. Mwanaume kidevu laini, wewe ndio una haki ya kuongea mipasho. Mimi mwanaume niliyekamilika nina ndevu. Mimi mwanaume niliyekamilika nina haki ya kutosha. Wewe mwanaume unakuwa hata ndevu huna, mwanaume laini, jinsi limekubana, umevaa t-shirt modo tight, mwanaume. Toa hoja za kiume. Kina Mange Kimambi ni watoto wa kike, kazi yao kulalamika. Toa hoja ya kiume yenye mashiko. Rais anatukanwa, wewe unaona raha? Wewe una akili alafu jitu wewe Mtanzania mzalendo. Wewe una akili kweli? Au ndio wale wahuni wa barabarani? Rais wa nchi yako anayekuhangaikia kukutafutia kula kwako. Maisha yetu yote inahangaika ni serikali kututengenezea nchi. Mange Kimambi ametengeneza, kenda kapiga picha. Afu angalia mijitu ilivyokuwa mijinga, baadhi ya mijitu, sio wote. Naomba mnisamee. Watanzania wengi wao wana akili nyingi na wanauelewa. Lakini baadhi ya mijitu ni mijinga. Na narudia tena, ujinga sio tusi, ujinga ni kutokujua. Jitu limezaliwa Dar es Tanzania, limesomea Tanzania, kufika Dar es Salaam amefika kwa sababu ya kuja kusoma chuo kikuu. Jitu lipo lipo tu. Akivuka sana nje ya nchi kaenda Kenya amerudi. Huyu mtu ni mjinga tu, hajui hata dunia inavyokwenda. Hivi Mange Kimambi anawadanganya kwamba eti huu ndio utajiri wa mkurugenzi wa usalama wa taifa. Hebu tukuulizeni, utajiri wa mtu intelligence, mtu kama usalama wa taifa, kiongozi anaye engineer usalama nchi nzima, wewe paka umeujua utajiri wake umejuaje?
Tujiulize, umejuaje? Hayo magari yanapaki nyumbani kwake, wewe ulifika kwake ukapiga picha? Hamuoni ni vitu vya kutengeneza tu hivyo Tanzania? Mange Kimambi anakwenda anapiga mapicha ya watu huko, anayaposta sasa magari ya mkurugenzi wa usalama taifa. Unaona utajiri wao? Brother, sisi hatudili na mtu. Mkurugenzi wa idara ya usalama sio mwanasiasa. Sasa wewe tueleze, sitaki serikali ya Tanzania kwa sababu imeshindwa kulipa watu mishahara, imeshindwa kujenga barabara, haikujenga mashule, umeme ni watabu, watoto hawasomi kwa wakati. Yaani tueleze vitu vya kijamii. Kujadili na mtu mmoja, huo ni husuda, ni wivu, ni ulafi, ni roho mbaya ya uchawi na kichokolokwinyo. Huwezi kujadili na mtu. No. Hili ndilo nalolisema mimi Mwaipopo. Kama kichwa chako kiko sawa, oh, unamtaja Mange Kimambi ili akutaje. Mimi na shida kutajwa na mtu jua kama yule. Kwanza ukitajwa na Mange Kimambi ni mkosi. Yule ni shetani, ni mkosi, ni nuksi mkubwa anakutia. Na ndio maana unaona toka ameanza kuwatukana watu, kuwatukana watu wa usalama, kutukana serikali, kumtukana rais. Umesikia wamemtaja, wamemjibu. Kwa sababu wanaona yule mama Mange Kimambi ni jua. Hamnazo. Sasa ukisema hivi mtasema wewe unatukana watu, unatukana. Kwa nini yeye anatukana watu? Mbona muone matusi yake kutukana watu yeye? Mange Kimambi wakati wa serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, yeye ndio alikuwa adui mkubwa Magufuli, kamtukana mpaka matusi ya nguoni. Na tunazo clip. Leo eti anajifanya yeye anampenda Magufuli, anamchukia Rais Samia. Nyie hamuoni ile jitu ni zuzu na mijitu haina akili ya nchi baki. Hamuoni kwamba mijitu ya nchi hamna kitu? Huyu Mange ndio alikuwa akimtukana John Pombe Magufuli. Leo anajifanya yeye anampenda Magufuli. Hivi kweli Watanzania mtu ni wa kumsupport? Naomba mnielewe, sisemi Watanzania wote. Watanzania wapo wenye akili nyingi sana, wanaona mambo yanafanyika uchafu. Yule dada yuko Japani anavunja heshima ya rais. Anamtukana rais mstaafu Jakaya, anamtukana rais wa Jamhuri ya Muungano. Halafu nyinyi mnakaa kimya. Hivi kweli hata siasa hii ndio siasa? Hii ni akili? Hata kwa umri tu mzee Kikwete ni mtu mzima, anaweza kawazaa wale. Rais Samia anaweza kawazaa. Hata kama si wazee dada yao. Ni mtawala, ni kiongozi mkubwa. Unakwenda kuvunja heshima yake. Sasa nasema hivi, nasema leo wazi kabisa, wallahi naapa na Mungu nisaidie. Nampa onyo Mange Kimambi asiendelee. Kama anazungumza siasa azungumze siasa tu. Lakini aache kufuatilia maisha ya watu. Aache kutukana watu na kudhalilisha. Yeye na vibaraka wake. Tutaandaa dua, na hiyo dua haitosomwa nchi kavu, itakwenda kusomewa baharini. Hiyo dua ni dua ya baharini. Tutakwenda kuisoma katikati ya bahari. Alafu Mwenyezi Mungu ndo atakayejibu. Na kuelezeni kweli. Na wewe Mesha kimunafiki, Yahudi mkubwa wewe, tutashughulika na wewe kwa hiyo dua mpaka utajuta kuzaliwa. Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi. Sintokuacheni. Hamwezi kucheza mambo ya kishenzi ya namna hii. Yaani nyinyi mwende mnavunja heshima ya viongozi. Kama siasa, fanyeni siasa. Rudini ndani ya nchi, simameni kwenye vyama vya upinzani, mtangaze sera. Sio kwenda mnavunja heshima za watu. Au wakurugenzi wa usalama wametutumikia sisi, wametulinda, wamelinda nchi. Na kila siku nawaambia, unaposema usalama wa taifa ndio mdomo wa nchi. Watu wanashindwa kustarehe na wake zao na watoto zao, wanaumiza akili kulinda nchi yetu. Usalama wa taifa ni watu wenye akili nyingi mno. Usalama wa taifa, hakuna usalama zwazwa. Huwa nataka nikuelezeni hilo mlijue. Ukimwona mtu yote kwamba mimi ni usalama wa taifa, ni mtu mwenye akili kuanzia shule, akili ya uwezo, akili ya utendaji, amejaa nidhamu, ni mtu mzalendo. Leo wewe Mange Kimambi unakaa unatukana tukana watu kama hao bwana. Mara utukane polisi. Watu hawalali, wanalinda maisha yetu na mabunduki kila siku, wanakimbizana barabarani. Kulikuwa hapa na panya road wamemaliza. Leo wewe unatoa sisi tuwachukia watu tukupende wewe. Alafu baadhi ya Mitanzania ambao ni mizuzu inakuunga mkono. Wewe ukiona kama hii nchi haifai, sumisha ondoka umeenda Marekani, si basi kana wa Marekani wako.
Umeondoka huko Japani, basi kaa na Wajapani wako. Pole pole umeachia ubalozi, basi kakae. Mara umpige picha vilaishi, mara naumia nimeona rais kashikana hivi. Wewe inakuuma nini? Pole pole unaumia nini? Rais Dr. Samia Suluhu hakujiweka, amewekwa na watu wakamwambia tangulia utuongoze. Sasa wewe kinakuuma nini? Sasa narudi mitaani, turudi tuangalie watu wa mitaani wanatuambia nini kuhusu Rais Samia. Na wengine watu wa Chadema kabisa tumefanya nao mahojiano, wanasema wazi, sisi hatumungi mkono Lissu na hatuwezi kufanya chochote. Hebu tuendelee tukuona. Kama kawaida yetu, bunge la mitaani, mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, tupo katika jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam ndiyo nchi. Hapa tuko katikati ya mji wa Dar es Salaam, Magomeni, jirani na alipoishi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Historia inatuambia Nyerere aliishi nyuma kidogo hapo. Sasa ukisikia Mwembe Chai ndio hii. Kulikuwa na matawi mengi hapa, kulikuwa na Bosnia, Chechnya. Mwembe Chai leo namshukuru Mungu tumetembelea hapa Mwembe Chai, jimbo la Ubungo. Sasa leo jamani, tuna maswali yetu kuhusu serikali yetu, utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan, na tutazungumzia wale watu wanaombeza rais. Nyinyi ndio wapiga kula, nyinyi ndio vijana, nyinyi ndio wazee. Tunaanza na rais anaendelea kufanya kampeni zake na wale waliozuia. Tuanze na ndugu yangu hapa. Wewe kama unamwambia nini mama, na wewe upo upande gani, na utaendelea kufanya nini kuhusu?
Nashukuru sana kwa swali lako, kwa maoni yako. Mimi naitwa Mohamed Njenga, niko maeneo ya Mwembe Chai hapa. Ni mwanachama wa chama cha CCM kiukweli. Lakini nimeingia chama cha CCM baada ya mama kuingia katika madaraka yake. Nilikuwa katika chama cha Chadema. Baada ya kuona Chadema sijaielewa mwenendo wake, katiba zao na taratibu zake zikawa zinaenda ovyo ovyo, tukipanga hivi wanapanga hivi, tukipanga hivi wanapanga hivi, wala sijui uchaguzi hatuchagui, mara uchaguzi hatuingii. Kwa hiyo nikaona sasa kule watanipoteza, bora niangalie mama anapofanya mambo yake mazuri, nikaona bora niingie moja kwa moja kwa mama. Kwa hiyo ni mwanachama halisi na mpenzi kabisa wa CCM. Vile vile nampongeza sana mama, nampongeza mama tangu nilipokuwa Chadema. Nimempongeza mama kwa mambo anayofanya makubwa. Kwanza alikuwa na miradi mikubwa aliyoikuta, lakini yote kwa bahati nzuri inaenda vizuri. Sasa hivi watu Dodoma wanakwenda kwa dakika chache tu.
Ndio.
Sasa hivi Morogoro watu wanakwenda kama kukaa na kuteleza. Kwa hiyo nasema mama ataendelea kuwepo katika madaraka na tutampa kula yake ya ndio, na hatuna wasiwasi naye yote. Nasema mama hongera sana, na tupo tayari vijana kwa ajili ya kukusapoti na kukupa kula ya ndio. Hatuna mpinzani, hatuna jambo lolote jingine mbele yetu tutaweza kutusumbua. Mama apite.
Asante sana.
Naam.
Sasa labda mjumbe, wale wanaombeza mama, kumtukana, kumvunjia heshima kina Mange Kimambi, hawa unawaambia nini?
Naam. Kusema kweli wao nasema wanajisumbua. Wanajisumbua kwa sababu kuna watu wanaowatumia wao ili kutaka kutuharibia maendeleo ya nchi yetu au usalama wa nchi yetu. Lakini kwa sababu zisizoweza kuzuilika, mama yuko timamu na anaelewa umuhimu wa uongozi na anatuongoza vizuri. Kwa hiyo hao mimi nasema imekula kwao. Huyo Mange Kimambi na wengine wote imekula kwao, na hawawezi kutuharibia nchi yetu katika usalama wetu tulio nao na mapenzi ya nchi yetu. Nasema CCM oye.
Haya, huyo ni mjumbe wa kwanza, anasema yeye alikuwa Chadema lakini ameamua kutoka kwa hiari yake kwa sababu ya kumpenda Rais Samia Suluhu Hassan, Doktor, mama ambaye tunasema kazi na nini? Kazi na utu. Sasa tunao vijana, hawa ni vijana taifa la leo na la kesho. Wanatuambia nini kuhusu uchaguzi na wanajipanga vile? Tunaona hapa ni kijiweni watu wanafanya kazi. Watu wanafanya kazi. Vijana wanajiandaaje, wanasemaje? Wako sahihi au hawako sahihi?
Kwa jina naitwa Hassan Ismaili, ni mwanachama hai wa CCM.
Ndio. Kumbe kada.
Mimi ni mwanachama hai wa CCM. Hawa wanalaumu mama. Uzuri usema mama pale alipopata kupokea kile kijiti, miradi yote alitekeleza kwa 50%.
Alitekeleza miradi yake kwa 100%. Kwa hivyo mama hana shida, mama hana mbambamba. Au watu ambapo wanamchallenge mama, mimi ninachomwambia mama, tupambanie Watanzania, uwezi kupendwa na watu wote. Kwenye uongozi kuna watu watakuchukia, lakini kwa sisi wengi tunakukubali, unatupambania vizuri, unaendeleza nchi vizuri. Kwa hiyo lazima ulikubali, useme uwezi kupendwa na watu wote. Lakini kikubwa sisi tunakusapoti, tunaelewa uongozi wako ni mzuri, unatupambania Watanzania, mambo ni mazuri, maendeleo yanakuja. Kwa hivyo hilo ulikubali, usema wewe kama binadamu uweze kupendwa na watu wote. Lakini sisi kama wana CCM, makada wa CCM, wanachama hai, tunakukubali kwa utawala wako, tunakukubali kwa kila jambo unalifanya. Kwa kweli nchi inaenda vizuri.
Yeye amejitambulisha, amesema ni kada, ni demokrasia, hakujificha. Kwa hiyo wako wajumbe wengine ambao sio CCM, wa kwanza amesema ni Chadema, lakini kwa mapenzi ya Rais Samia amesema yeye lazima mchague Samia, ameachana Tundu Lissu. Mjumbe namba 3, ndugu yangu, watu wamekuwa wakilaumu, wanasema Samia no no no. Wengine wamekuwa wakituma clip wanasema Abduli hivi hivi hivi. Wewe kama wewe unafikiri ungekuwa rais wa nchi, mtoto wako ungekubali avae yebo yebo?
Kwa jina naitwa Jamali Maguli, mkazi wa Magomeni.
Ndio.
Mimi nasemaje? Hao wanaosema no, sisi vijana tunasema yes. Kwa mama hana baya, mama kula yake kwa vijana yes ataipata, na kula ya ndio. Na hana longolongo kwenye uongozi wake, na tunamwamini kama sisi vijana, hajatuangusha mpaka muda huu. Tutapambana naye, tutampa kula yetu, maisha yataendelea.
Jamani, mmesikia wajumbe hao? Kila mjumbe unayemgusa anakuambia mama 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 mama. Sasa hawa vijana hapa, hii ni maskani tu ya kahawa, sio tawi la chama la CCM la kahawa. Hii maskani ya kahawa, na wamejiorganize, wamejikusanya. Hawa vijana wanaandaa shughuli hapa. Kuna shughuli inaandaliwa hapa ya kumkaribisha rais. Ya kumkaribisha nani?
Rais.
Rais. Vijana wanajiandaa kumkaribisha nini? Rais. Na wameomba tuwafanyie mchango kidogo ili wakae vijana kama vijana waandae shughuli yao ya kuiombea nchi, kumwombea mama, kuiombea serikali na kuviombea vyombo vya ulinzi na usalama. Au sio jamani? Sasa mimi naahidi nitaacha 30,000 hapa ya vijana wote mlioko hapa. Ndio. Mimi nitaacha 30,000 tena naacha kabisa hapa hapa, kwa sababu hatuwezi kupoteza vijana kama hawa.
Sahihi.
Nguvu kazi ya kesho inayojitolea jamani, ni hapa pesa yenu.
Hii hapa. Mkabidhi mwenyewe.
Yaani tunakabidhi kabisa hapa hapa 30,000. Mimi naunga mkono shughuli yenu iendelee.
Safi sana.
Au sio bana?
Safi sana.
Ya, haya mjumbe wa tatu kule, yeye anasema wanne.
Wanne hiyo.
Yeye anasema alikuwa Chadema, lakini kwa kazi anazofanya mama kujenga mabarabara, madaraja, anaondoka. Mimi sikusanyi kadi, lakini ni maoni ya watu wao wenyewe. Ndugu yangu, hebu tuambie kwa nini umempenda Mama Samia? Kipi kinakufanya uipende serikali yake?
Kwa jina naitwa Ali Rashidi Selemani. Nampenda Mama Samia kutokana na kazi zake. Kazi na utu iendelee. Si kazi zake tumezipenda na vitu vyake tumevipenda. Ndio maana tunamtaka Mama Samia kulingana na kazi zake anazozifanya. Na hatuwezi kukuacha mama, tuko na wewe bega kwa bega kokote utakapokwenda. Na hapa tunafanya michango hii, tukipata hata nauli tutakuja huko huko bungeni. Siku utakapokabidhiwa urais rasmi tutakuja bungeni mamangu. Tunakupenda sana.
Safi sana, safi sana, safi sana.
Haya, tuna mjumbe wa tatu, wa tano.
Tano.
Mjumbe wa tano anapata riziki, anakula chakula, matunda ya utulivu na amani, hana wasiwasi.
Mama hayo.
Ndugu yangu Mr. Haruna maarufu Mwembe Chai, watu wanasema mama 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 nje na ndani, watu kama kina Alfred Polepole. Hebu nawaambia nini wewe kama mdau wa amani nchini?
Mimi kwa jina naitwa Haruna Isa Muhammad, ni mkazi wa Magomeni.
Ndio. Ndio.
Mama ndio kila kitu. Mama ndio kila kitu. Nyumba bila mama haiwezi kuwa nyumba.
Hayo.
Naam.
Kwa hiyo mama tuongoze vizuri, Tupeleke pale tunapopahitaji kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu akupe afya ya kutosha, akupe maarifa ya kutosha, na utujalie na sisi wanyonge tupate kile tunachokihitaji.
Naam. Naam. Naam.
Hata siku moja ukapita hapa Mwembe Chai, basi ukatupungia hata mkono tu, tutashukuru sana.
Naam.
Asante sana mama.
Unaona maneno hayo? Jamani, hawa ni watu wa chini kabisa huku. Wanasema mama, siku moja upite Mwembe Chai wapungie angalau mkono, lakini shughuli yao iko pale pale. Pale pale. Taomba kiongozi kama kuna wadau jamani watapenda kuwachangia, naomba kiongozi asimame atoe namba zake za simu kuwachangia shughuli yenu. Kama mnaye kiongozi atoe namba zake za simu ili watu watakotaka kuchangia shughuli yenu. Mimi nimeanza kufungua na 30,000 ili shughuli ifane hapa Mwembe Chai. Mmeniambia mna shughuli ya maombi ya kukusanya watu wote eneo la Mwembe Chai kumwombea rais, makamu, waziri mkuu na serikali yote, vyombo vya ulinzi na usalama na uchaguzi uende vizuri. Sasa nitakupa mdau ambaye wewe ndio kiongozi wao, utaje namba zako za simu. Mtu anapotaka kuchangia mfuko huo afanyeje?
Sawa. Kama nilivyojitanguliza awali, jina langu lile lile Mohamed Njenga, na mwenyekiti katika kikundi hiki chetu tulichojichagua hapa Mwembe Chai. Nasema kwamba kikundi chetu kina mikakati mikubwa na kinataka kwenda sehemu mbalimbali zitakazokuwa kampeni na kwenda kumsapoti mama. Sasa kwa sababu zinahitaji gharama zitakazozitumia na sisi bado hali
Dua kwanza, dua kwanza mnasema mnaifanya.
yetu sio mzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tufanye dua ya kuombea mama pamoja na serikali yake ili pasiumbe wala pasitokee na mmomonyoko aina yote, ili Mwenyezi Mungu ajalie mama ampe afya njema, ampe uwezo, ampe kila lilokuwa la kheri na amuondolee kila lilokuwa la shari. Na wale maadui wote wanemzunguka mama, basi Mwenyezi Mungu awarani kabisa, wapotelee mbali. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu, dua hii tunategemea kuifanya wana kikundi wa hapa, na tunategemea tupate kidogo walau chochote kitu ili kituwezeshe kufanyia dua ili iendelee vizuri. Kwa hiyo naomba wadau wote wenye kutaka kutuchangia katika mchango katika kijiwe chetu ili tuende sambamba na mambo yetu, naomba nitoe namba za simu ambazo zikinifikia moja kwa moja, basi tutakuwa tunakamilisha mambo yetu ya maombi. Namba yangu ya simu ni 0713 72 73 67. Naombeni sana wadau mtusaidie katika hilo ili na sisi tusiwe nyuma nyuma katika haya.
Asante. Nambari za simu nizirudie za kwako ngapi?
Ni 0713 72 73 67.
0713 72 73 67 67. Jamani, huyu ndio kiongozi na hawa ndio wadau wanasema wanataka waandae shughuli hapa, ili ni jimbo la mbunge nani?
Kitila Mkumbo.
Kitila Mkumbo. Wanasema yeye ameshapita na mama ameshapita, mambo yanakwenda kwa hiyo Mange Kimambi imekula kwako. Hawa ndio Watanzania. Baba, tukusalimie. Salamu alaykum mzee. Habari yako mzee?
Nzuri kabisa.
Shikamoo.
Marhaba.
Mzee, hebu tueleze unamuonaje Rais Samia?
Kwa jina langu mimi ni Omar Salimu, mzaliwa wa Kondoa. Hapa mimi nimekuja kwa mtoto wangu.
Ndio baba.
Wallahi uongozi tulivyokukuta ni huu, tunamwombea mama. Alivyoshika kijiti kilikuwa cha marehemu Mapombe. Kweli sasa hivi tuko naye, tunamwombea Mungu amzidishe nguvu zaidi ya hili aliyotutendea. Kwa alishika mkoba tu mtu, lakini sasa hivi anataka bokora yake mwenyewe na sisi tuko nyuma yake.
Asante sana.
Mpaka huko hata sehemu za huko kwetu Kondoa, mkoa wa Dodoma, hatuna wasiwasi kabisa. Wako chochezi na wanatukana, anatukana mama sana, pamoja na sisi wale ambao tunampenda. Tunamwombea Mungu atujalie na atuzidishie baraka zake.
Jamani, hao ndio wazee. Huyu mzee katoka Kondoa, yuko Dar es Salaam hapa. Labda nimalizie na mdau mmoja hapa. Yeye mdau ndio mwenye kijiwe chake hiki, ana kijiwe cha kahawa, anafanya huduma. Mheshimiwa, unawaambia nini Watanzania wanaobeza juhudi za Rais Samia? Hebu tueleze Samia Suluhu amefanya nini nchi hii? Kwa sababu anapendwa kila na watu wote, kila unamgusa anampenda rais. Hebu tuambie siri ya mapenzi ya Watanzania kwa rais nini?
Mimi
Nasema miaka 5 tena kwa mama bila shaka ndani yake.
Mitano tena.
Kwa sababu mama anafanya kazi, anachapa kazi. Maendeleo ya kazi, miradi yote iliyobakia yote inaendeleza.
Ndio.
Na miradi mingine ambayo anahitajia kuifufua ndani ya miaka 5 anayoendeleza. Sasa mtu anakuambia kwamba hajafanya lolote, haja mama kazi, mtaka awafanye nini unavyofikiria? Wanataka awafanye nini? Shughuli zote, mashule, wakina mama, miradi inaendelea, wakina mama waliokuwa vikundi mbalimbali, mikopo mbalimbali.
Barabara kajenga. Mila
Hata mimi mkurugenzi wa kahawa na tangawizi hapa. Naamini hata siku moja atakuja tu hapa hapa, atakuja kuniunga mkono Mwembe Chai hapa.
mama atakuja kama sio yeye mwakilishi wake atakuja.
Mwakilishi, mimi niko hapa kwa ajili ya huduma. Sasa mimi mtu anayosema oh siji hajafanya nini mama hawezi vipi? Na shughuli zinaendelea. Watu wana matatizo mengi. Mimi naona kwamba mama aendelee, tukifika hiyo Oktoba kula zote kwa mama. Naona bwana, hiyo ni lazima tu iwe kwa mama tu.
Jamani, Oktoba kula zote kwa mama. Asiyemtaka Samia ahame nchi. Samia aende Kongo tu hapo.
Aende Kongo.
Na amani na utulivu unapatikana.
Nchi ina amani na utulivu. Kwa hiyo mama, jeshi la Watanzania liko nyuma yako. Chapa kazi mama, mbele kwa mbele. Watanzania wameamua kazi na utu. Sasa Mange Kimambi nakupa hiyo tena, nenda ukatukane.
Iendelee.
Mange Kimambi nakupa hiyo, tutakutana tena huko. Unanijua tunakutana wapi? Tutakutana tena huko. Au mnasemaje wadau?
Sawa sana. Hawezi kuchonganisha na mama.
Anga kwa anga.
Hawezi.
Hawezi sasa.
Au sio?
Hawezi kuchonganisha na mama.
Asichonganishe na mama.
Yeye anaongea yuko nje. Mama anachapa kazi za wananchi. Sasa anataka akapata kazi.
Alafu Mange Kimambi yuko Ulaya. Pole pole kajificha Ulaya. Hajui, anasemea chumbani. Toka njoo huku. Sasa hao ndio Watanzania. Jamani, si tunasema mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Tunaendelea na mambo mengine. Mungu awabariki sana. Nafikiri tumeona. Mimi niishie hapa. Nawashukuruni sana. Bye bye.